Yes, kuna vitu ambavyo unaweza kuvisikia kutoka kwa baadhi ya watu pia vikatengeneza tension ama vikatengeneza uhalisia fulani ambao pengine inaweza ikawa ni kweli, inaweza ikawa pengine ni uvumi na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mimi leo nataka nikusogezee taarifa ambayo inamhusisha moja kati ya nyota wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye anaiwakilisha vizuri sana nchi yetu ya Tanzania nje ya mipaka. Manake mpaka sasa hivi yuko na tuzo kadhaa ambazo ameshazipata kutoka kwenye platform mbalimbali duniani na sehemu zingine ambazo huwa wanaandaa tuzo kwa ajili ya kuwatunuku wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye karia ya muziki. Umeona bwana? Sasa kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa sana ni kwamba msanii Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao huwa wanajitabiria mambo ambayo baadaye huwa yanakuja kuwatokea. Na leo niko na jambo moja la msingi sana ambalo nitakufahamisha, ambalo inawezekana Diamond alikuwa analitabiri na limetokea na kwa sasa hivi lina take place kwenye uhalisia wake. Umeona eh? Na hii inatokana na wimbo ambao aliuimba, ilikuwa ni kati ya mwaka 2012 ambapo Diamond Platnumz alitoa wimbo ambao ulikuwa unaitwa Je, Utanipenda? Wimbo ambao kiukweli ukisikiliza maudhui yake ni kama kuna kitu fulani ambacho alikuwa anakimaanisha kwamba kingetokea baadaye. Nikikoti tu baadhi ya mistari ambayo inasikika kwenye huo wimbo inasema: ghafla visenti sina, nimerudi Tandale, nimeshindwa kulipa bima, nimeuza madali, redio nyimbo wamezima, TV ndio hatari, umeneja umebaki jina, hanitaki hata Babu Tale, wale shabiki zangu walionisifu kwa maneno matamu, leo maadui zangu ni mitusi tu kwa Instagram, hata Harmonize nikimpigia ananifokea kama salamu. Ni moja kati ya mistari ambayo ina maana kubwa sana. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunafahamu kwamba msanii Harmonize ameshajiondoa kwenye lebo ya WCB na akaanzisha lebo yake ambayo inaitwa Konde Gang, ambapo pia amepata nguvu ya kusaini baadhi ya wasanii ambao wako chini ya lebo yake. Sasa kama pengine uliwahi kuexperience msanii yoyote ama mtu yoyote ambaye aliwahi kutabiri jambo likatokea, na una nini cha kuzungumza kwa Diamond Platnumz, kama ana uwezo mkubwa wa kutabiri mambo ambayo yanaweza yakamtokea kwenye maisha yake, kwa nini asichukue tahadhari mapema kabla vitu vingine havijatokea? Maanake alitabiri kuachwa na Zari na kweli imetokea. Alitabiri kwamba Harmonize anaweza akaota mbawa akawa na nguvu, pengine akawa na uwezo wake binafsi na asiwe chini ya Diamond Platnumz, na imetokea hivyo kweli. Pengine kitu gani kingine ambacho aliwahi kukitabiri Diamond Platnumz na unahisi kitatokea? Njoo kwenye uwanja wetu wa comment, halafu dondosha comment yako pale na kuhakikishia kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanazitazama comment zenu. Yes, mimi naitwa Paul, hii ni Mwanza Digital.